Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an sharri wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali katika mambo ya shari na akauhisha mambo yaliyokuwa bora. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukianza kitabu hiki, sababu 10 ambazo za kujikinga Muislamu kutokana na uchawi na kijicho. Leo tutaona katika ndani ya kitabu chetu asbabul awwalu, sababu ya mwanzo au ya kwanza ambayo ataawudhu billah, kujikinga kutaka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri sihri wal hasadi, kutokana na shari ya uchawi pamoja na hasadi. Vitu hivyo kama tulivyotanguliza maelezo ni vipo, uchawi upo pamoja na hasadi zipo na kijicho kiujumla. Fal awwalu, basi jambo la mwanzo, al asbabi, miongoni katika sababu, huwa ataawudhu billah, ni kutaka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri as-saharati, kutokana na shari za wachawi, walhasidin, pamoja na shari za wenye husda. Lazima utake hifadha kutokana na vitu hivyo. Watahassunu bihi azza wa jalla, pamoja na kujilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wachawi au watu wenye husda. Wallujuu ilayhi azza wa jalla, pamoja na kurejea wewe Muislamu ujirejeshe kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na changamoto au mabalaa yaliyokufika kutokana na uchawi au hasadi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, a'udhu bi rabbil falaq, nataka hifadha kwa Mola wa alfajir. Bimaana kwamba hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundishwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atake hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Mola ambaye ameiumba hiyo alfajir. Na maneno haya yamekuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa hasad pamoja na uchawi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kusema min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ma ambayo khalaqa, ameiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumetambua au tunafahamu sisi Waislamu kwamba shari ni miongoni katika sehemu ambayo ameiumba Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuwa kheri. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari usiku pindi ambapo uingiapo. Unataka hifadha wewe Muislamu, wewe muumini, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hifadha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sharri naffathati, pamoja na kutokana na shari ya wenye kupuliza au mwenye kupuliza, fil uqad, katika vifundu. Hapa wale wachawi ambao wanaologa kutokana na madawa, chukua nguo au kitu kamba, anasema sema, anaimbiliza maneno yake, kisha baada ya kuimbiliza anafunga kifundu, ima kwa kupuliza au ima vile atakavyoitakidi yeye kutokana na huo uchawi wake. Kwa hiyo wa min sharri, na kutokana na shari nafathat, ya wale wenye kupuliza, fil uqad, katika vifundu. Unataka hifadha kutokana na hao. Na wengine wanaenda kuweka makabrini, wengine wanaweka njia panda, wengine wanaweka sehemu tofauti tofauti.
Vyovyote itakavyokuwa, isipokuwa yote, wewe muumini, wewe Muislamu, unapaswa kujilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uchawi wa sempuli kama hiyo. Pia Allah akaendelea kusema wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari ya mwenye kuhusudu au muhusudu, kutokana na pindi anapohusudu. Nadhani hasadi tunazifahamu jinsi gani zinavyojenga katika au zilivyotengenezeka katika maisha yetu. Mtu anaweza kukuhusudu uondoke na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Na hasad, wanachuoni wanatuambia zipo aina mbili. Kuna hasad ambayo wewe unatamani uwe na neema ambayo mfano aliyokuwa nayo ndugu yako, hiyo ni neema na unatamani hiyo hasadi ni nzuri kwako. Na hasadi mbaya ni ile ambayo wewe unatamani neema ndugu yako iondokwe, aondoke nayo, imuondoke kwake ile neema, hiyo hasadi mbaya. Wa qaulihi ta'ala, na aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, annafathati fil uqad, kutokana na wachawi wale ambao wanakupuliza katika vifundu na kupuliza, hunna as-sahirati, nao hao walikuwa ni wanawake wa kike, wachawi wa kike, allati ambao yamfuthna, wanapuliza kwa uchawi huo, fil uqad au fil uqad, katika vifundu, ima nguo au kitu chochote, liamali asihiri, matendo hayo yanafanywa kwa uchawi. Matendo yao hayo walikuwa wakiyafanya kwa uchawi. Wayadkhulu fi dhalika, na huingia katika jambo hilo la kupuliza, uchawi wa kupuliza, arrijalu, wanaume, asahratu aidan, wale wachawi katika wanaume nao walikuwa wakifanya vitendo hivyo, kuwafunga wake zao au wanawake kuwafunga waume zao au kufunga ndoa za watu au mfano wa hivyo. Wa inama, na hakika pana vinginevyo, khussat nisau, wamehusishwa jambo hilo la uchawi mno sana sana kwa wanawake, bidhikri, kwa kutajwa kwao juu ya hao wanawake, likatharati uquihi minhunna, kwa sababu hao wachawi wingi wao wa kukithirisha kujiingiza katika mambo hayo ya nini, ya uchawi, mambo ya kwenda kwa waganga, wanawake ndio wamekithirisha mno. Hata ukitazama kijiography ulimwengu tuliokuwa nao, wengi sana katika wachawi waganga wanaenda kukimbilia kwa wachawi ni wanawake. Pia sio wanawake, pia hata wanaume wanaingia katika kuingia katika huo mfumo. Kwa hivyo basi, walhaqiqatu alisti'adhatu, hakika ya kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innaha, hakika jambo hilo la kujikinga, firarun, ni kukimbia. Muumini anakimbia min shay'in, kutokana na kitu anachokikimbia, tukhafuhu, ambacho kinamwogopesha kitu hicho, kumtia hofu, watakhshahu, na kumtia uoga, kumtia uoga, ima anaogopa kupata maradhi, kufakirika na mfano wa hivyo. Ila man, anamkimbilia kwa yule ambaye yahmika, anamwekea hima, anamwekea ulinzi, anamwekea ngao, wayakika minhu, na kumuhifadhi kutokana na hicho anachokikimbia. Anataka hifadha kutokana na hicho anachokimbia. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, ni yuko peke yake, alqadiru, mwenye uwezo na hilo, ala ismati, kutokana na kumkinga, kumuhifadhi, man, mtu ambaye istaadha bihi, amemtaka hifadha kwa hilo. Kwa hiyo Allah ndiye ana sifa hiyo. Wadafi shari anhu, na kumkinga na shari kutokana na kile ambacho anachokiogopea kwa shari yake. Wa himayatihi, na ulinzi wake na hima ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimma yukhafuhu, kutokana na kile yeye anachokiogopea, kama qala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma yanzaghannaka minash-shaytani, ima vile ambavyo vitimbi vinakufika kwako wewe kutokana vya sheitani, nazkhun, kule kukufika, fasta'idh billah, basi taka hifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe muumini.
Ewe Muhammad, hapa ilikusudiwa ni kwake Muhammad kwamba anaambiwa ajikinge na kutokana na sheitani huyo ambaye yeye anayemhofisha. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, samiun alim, ni msikivu kwa vile utakavyomuomba na pia mjuzi kwa yale yanayokufika. Na pia waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqul, nasema e Muhammad, rabbi, mola, a'udhu bika, nataka hifadha kwako yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min hamazati shaitan, min hamazati shayatini, kutokana na wasiwasi ya sheitani. Mtu akilala moyo wake unastuka stuka na weweseka, hivyo taka hifadha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi unapo hitaji kulala. Wa a'udhu bika, nataka hifadha kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi, mola, an yahdhurun, kutoka na vile ambavyo venye kuhudhuria venye kuleta madhara. Taka hifadha ewe Muislamu. Fa Allahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, au falillahi, basi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhayibu abdan, hamwachi mtupu mja yoyote, isti'adha bihi bihaqi, ambaye amemtaka hifadha Allah kwa haki, kwa kisawa sawa. Allah hakuachi mtupu ewe Muislamu, ewe muumini. Muda ambapo utakapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwelekea Allah hakuachi hivyo hivyo, bali Allah atakulinda na atakupa hifadha. Wasadaqa fi tajaihi ilayhi, na ukasadikisha kule ukweli wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wa intisamihi bihi, na kutaka ulinzi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hakuachi. Fa innahu ta'ala, basi hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yakfihi, atamtosheza kwa kumlinda, kwa kumpa hifadha, wa yuinuhu, pamoja na kumpa msaada ambao yeye anaitaka huyo Muislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yahfadhuhu, pamoja na kumhifadhi na kumpa hifadhi mtu huyo, wa yuwaffiquhu, na pia kumpa tawfiq kutokana na yale ambayo yeye anayahitaji mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman ya'tasimi billah, na yote mwenye kutaka hifadha kujikinga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika huyo amepewa mwongozo uliokuwa umenyooka wa kisawasawa. Kwa hiyo tuishie hapa. Kesho insha Allah tutakuja kuendelea sehemu ya pili au sababu ya pili ya kujikinga kutokana na sheitani na majini na wachawi pamoja na hasadi.